Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Kama tulivyoongea kwenye video yetu iliyopita ambayo niliweza kuonesha jinsi ya kutengeneza sosi ya kula na tacos, kwenye hii video nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chakula hichi cha asili cha Kimexico. Kama ulikuwa hujui, I'm a big fan of Mexican food and this is one of my favorite. Kama hujaangalia video iliyopita, please rudi nyuma uangalie jinsi ya kutengeneza sosi hiyo, na nimeelezea jinsi ya kuchanganya spice ambazo utahitaji kuwa nazo kwa ajili ya kupika sosi yako pamoja na kupika nyama yako. Nitaziorodhesha spice zote chini. Nimetumia nyama ya ng'ombe kiasi ya nusu kilo. Unaweza kuongeza kulingana na kiasi ambacho utapenda. Na nimetumia nyama ambayo haina mafuta ama haina mafuta mengi, lakini kama nyama yako itakuwa na mafuta basi unaweza kuyatoa ama kuyachuja. Ya kwangu mimi ilikuwa haina mafuta, kwa hiyo nimeendelea kupika na baadaye kuweka spices zangu ambazo nilizichanganya kabla. Na kama utapenda ama utataka katika mchanganyiko wako wa spices, kuna spices unataka ikolee zaidi, unaweza kuongeza juu yake, ama kama unataka kuweka chumvi unaweza kuweka kulingana na taste yako. Ipike nyama yako kiasi ya kuiva, na baada ya hapo changanya kiasi ya vijiko 5 mpaka 6 vya sosi ambayo tuliipika kwenye video yetu iliyopita. Nitaweza kuweka na link hapo chini, na nyama yetu ipo tayari. Na unaweza kuchanganya na cheese, lakini si lazima kama hupendi. Kama unapenda changanya na cheese. Nilitaka kuchanganya ikiwa bado ya moto, lakini nilisahau. Lakini kama utataka kuchanganya na cheese, changanya ikiwa nyama ya moto, kufanya cheese yako iyayuke kirahisi. Na nitatumia mikate ya tortilla kuweka nyama pamoja na kutengeneza tacos zetu, na sina recipe ya mikate ya tortilla kwa sababu inapatikana sana kwenye maduka, kwenye supermarket, lakini insha Allah nitaweza kuweka recipe yake kama mutahitaji au kama mtataka. Please comment hapo chini kama unataka niweke recipe yake. Na kwa wale ambao inapatikana kirahisi kwenye supermarket, basi na recommend ununue kwa sababu ni rahisi kununua na haiuzwi ghali, lakini still nitaweza kuwekea video yake kwa ambao wanapenda. Weka tortilla yako kwenye pan, si lazima grill pan, unaweza kuweka kwenye pan ya kawaida, na uweke kiasi cha nyama ambayo umechanganya na cheese ama hujachanganya na cheese. Pika pande zote mbili, hakikisha cheese yako ya ndani imeyayuka kama uliweka mwisho, na baada ya hapo weka fillings zako ambazo mimi nimeweka tomato, lettuce na onion. Kama unapenda pickle unaweza ukaweka, na taco zetu ziko tayari. Nilisahau kurekodi sehemu ambayo naweka sauce, lakini hapa ndo unaweza kudip ama unaweza kumwagia sauce yake juu na ziko tayari kula. Ni tamu sana, watoto wanazipenda, na naweza kusema ni chakula ambacho ni healthy. Endapo utaichuja vizuri nyama yako mafuta ama uta tumia nyama ambayo haina mafuta. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mume enjoy, na please usiwache kuangalia video yangu iliyopita. Asante sana.